Ameniacha lini? Kila siku mimi ni nani? Kila siku mimi napitia mateso. Na kwa nini mimi? Kwa mama pamenishinda, kwa shangazi pamenishinda. Hivi kwa nini hawanipendi? Mimi nimewakosea nini? Nimekimbia kwa mama kwa sababu hanipendi. Kwa shangazi nimekimbia, hanipendi pia. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Na nani atakayeishi na mimi? Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Baba, naomba unisamehe kwa hicho nilichokifanya. Najua nimekukosea, lakini sina jinsi, inabidi tu nitoroke. Najua huwezi kuniacha, lazima unitafute, lakini sina jinsi, inabidi tu nitoroke. Wewe ni baba yangu, nimekukosea sana. Huu ndo mwanzo wa maisha yangu, naenda kuanza. Huenda Mungu ameniandikia hili na nitavuka tu kwa haya. Hivi mimi kweli wa kupewa kile chakula kilichochacha? Mimi kweli? Na analazimisha nile tena, anasukuma chakula.
Udugu wangu vipi? Mbona hivyo kutapika pale nje?
Ndugu yangu, wewe acha tu mwenzako hapa anavyojisikia. Anajisikia ovyo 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 ovyo.
Maana tangu asubuhi nipo na wewe, sijaona kuchemka kichwa wala dalili za mafua.
Hiyo mama sasa itakuwa nini sasa?
Fatuma, au kuna jambo nalificha? Udugu wangu, niambie ukweli udugu wangu. Hii ni homa kweli au kuna lengine?
Lingine gani tena na wewe ushaanza jamani?
Ah, niambie tu ukweli shoga yangu, maana mimi ndo ndugu yako wa faida.
Yaani hapo kwanza usinione hivi mwenzako tunaongea tu hapa mwenzako. Nina mawazo
Mawazo ya nini tena udugu wangu? Mbona unichanganya?
ila kama nilivyokuambia na kuomba nitakachokwambia usije kumwambia mtu.
Hey, kwa hilo tu shoga yangu, wala hata usijali, kifua ninacho. Na ufunga mdomo wangu.
Na kuomba Dazuu Dazuu. Yaani iwe siri yako mimi na wewe tu.
Usijali.
Usije kumwambia mtu mwingine Dazuu.
Kweli nakuhakikishia udugu wangu, kifua ninacho mie. Kwa nichukuliaje?
Dazuu, mwenzako nina mimba.
Eh?
Una mimba?
Ndio.
Mbona shemeji yangu hayupo mwaka mzima? Na hiyo mimba kakupa nani?
Shoga yangu hiyo ni siri yangu. Wewe tujua shoga yako nina mimba, lakini usije kumwambia mtu. Na hapa nawaza mume wangu akitokea amerudi ghafla na nina mimba, sijui hata nitamjibu kitu gani yule baba jamani.
Fatuma, Fatuma una balaa wewe. Kuhusu si hata usijali. Mimi kifua ninacho. Na mdomo wangu lakini wewe Fatuma mbona balaa hivyo wewe?
Wapi huko umetoka?
Naelekea nyumbani, nimetoka huku dukani tena.
Ah, unakusalimia nyumbani.
Nakusalimia wapi? Mbona mimi siku hizi nakaa huku, wewe una habari?
Upo nyumbani?
Eh, nakaa nyumbani siku hizi.
Ah, shemeji bana. Kwamba kodi imewashinda au nini?
Kodi imetushinda wala kodi haijatushinda. Sema mbona mtaa mzima huu anajua? Hujapata habari zozote?
Ah, ningepata shemeji yangu nisingekuuliza.
Unanichora.
Akia Mungu anakuambia sababu mimi sikuwepo.
Ah, binadamu nyie.
Sikuwepo mimi ndo kwanza nimefika leo. Nilitoka.
Basi mimi nimetoka nyumbani kwa sababu rafiki yako mjinga sana. Yaani amekuwa yaani anafanya vitu vya kipumbavu mpaka
Ah, shemeji yangu, sawa rafiki yangu, vitu vya kipumbavu vitu gani?
bwana rafiki yako amebaka.
Unasemaje?
Kabaka baka mila. Tena amebaka mtoto mdogo wa miaka 10.
Ashindwe!
Ndio hivyo yani.
Apigwe!
Sasa itakuwaje?
Mimi hata sielewi. Hapa sielewi, sielewi, sielewi. Yaani hapa naona kama nakaribia kuchanganyikiwa. Ila chonde chonde, usije kumwambia mtu Bazuu.
Sikutegemea. Umeniangusha shoga yangu.
Mimi nakuaminia, usije ukaniangusha jamani.
Fatuma una balaa we mtoto. Una balaa.
Natoka nauma, nimechoka, yani kichwa kinaniuma. Yaani hapa nilipo kama nimebebeshwa mizigo.
Haya, basi ngoja nikuache. Kwa heri, bora pole.
Sasa unaondoka jamani mapema hii jamani.
Umeniambia hujisikii vizuri udugu wangu. Basi nimekuacha upumzike. Mimi nikafanya shughuli nyingine huko nyumbani.
Haya, sawa.
Basi ukijisikia kitakachojiri utaniambia, unipigie tu simu.
Haya, sawa.
Ukijisikia vibaya.
Haya, karibu.
Haya.
Hii shemeji yangu jamani, nyinyi Waislamu nyinyi. Shemeji yangu mimi sikuwepo, nilisafiri ndo kwanza nimekuja leo. Amebaka.
Amebaka, hizo ni taarifa shemeji yangu.
Mama we, shemeji yangu.
Siku mimi nilikuwa nyumbani pale kuna watoto wawili walikuja. Sasa mimi walivyokuja watoto nikajua sio jamani mtaani kwetu watoto wengi, nikajua amekuja kucheza.
Yaani shemeji unavyoniambia hivyo mpaka nimepigwa na ganzi. Unajua nimepigwa na ganzi? Nimepigwa na shoti, yani kama nimepigwa na shoti ya radi.
Acha kaka. Sasa kila mtu unayemsimulia yani haamini, anaona kama vile namsingizia. Na ile sura yake ya upole unajua ni ngumu sana mtu kumwamini.
Watu kama hao wanapigwa moyo mpaka wafe, wanabaka. Tena watoto wadogo wanabaka.
Ah. Ile sura yake ya upole anafanyia ushenzi kama nini yani.
Nyuma. Shemeji, au wewe ulimnyima haki yake ya msingi ya ndoa mpaka nafikia
Shem, hata kama nimemnyima mimi haki yake ya msingi ndio kabake mtoto. Wanawake wengine wanawake wamejali wa 3,000 kweli. Aenda kabake mtoto.
Uko wapi mama? Uko wapi leo? Uko wapi baba? Uko wapi leo? Uko wapi mama? Tuko Umeondoka mama, oh mama, tunanyanyasika sana mama, tukumeondoka oh mama, mama, tunanyanyasika sana sana.
Vipi tena mbona kuja kukaa hapa?
Yaani wewe acha, ni story ndefu sana. Nimetoroka kwa shangazi. Shangazi hanipendi. Naye mjomba pia hanipendi. Yaani nimetoroka nyumbani.
Kwa sababu gani? Mbona unasema hivyo?
Hawanipendi, wananichukia. Nikiomba chakula napewa chakula kilichochacha.
Hata shule sasa hivi sikuoni. Kwa sababu gani sasa?
Wewe acha, nakwambia ni story ndefu kama series. Ipo hivi, mimi mama aliniambia atanipeleka kwa niwe mpaka rangi.
Mungu wangu. Eti ukapake rangi. Alafu walimu usiku wakaja wakata nyumbani kwenu.
Niwe mpaka rangi afu niwe nampelekea hela, lakini mimi ndoto yangu ipo kwenye kusoma. Yaani nataka niwe mtu mkubwa sana. Niwe mwanajeshi au dokta. Lakini mama kanikatisha ndoto zangu zote, hamna hata ndoto yangu moja nilofaulu.
Kwa hiyo sasa hapo unafanya nini? Alafu mbona nakuona mpole, unaumwa au?
Hapana, siumwi, ni njaa toka majuzi sijala. Leo nimeenda kumwambia mjomba njaa inaniuma, kanipa chakula kilichochacha. Mimi nikashindwa kula, kanilazimisha kanikabakaba, mimi nikashindwa kula.
Basi tu ndo kaishi kwa mama, nimuombe mama, wewe unakaa kwetu.
Hapana, siwezi kwenda kuishi kwenu. Kweli sasa hivi dunia imenifunza, binadamu wamenifunza. Siwezi kwenda kuishi kwenu kwa sababu siwezi kujua roho ya mamako. Unaweza kukuta mamako pia hanipendi. Huwezi kujua moyo wa mamako. Unaweza kukuta mamako pia hanipendi. Nikaenda nikaishi nikateseka pia, nikaja nikatoroka, nikakuacha kwenye wakati mgumu, kaanza kunitafuta, kumbe nimetoroka.
Kila mtu ana tabia zake.
Lakini kingine usimwambie mtu kama umekutana na mimi. Maana wakijua tu nitasakwa popote nilipo. Tena haswa Mariamu ndo usimwambie kabisa.
Sawa basi. Aya, subiri kwanza mimi nikakuletea chakula. Kaa hapo hapo, umesikia?
Sana kuja.
Yale mapenzi.
Ah, shemeji yangu, sawa. Lakini nachotaka kukusihi shemeji yangu, najua hizo ni hasira. Sawa? Punguza hasira ufikirie mara mbili mbili. Kwani wewe baba Kamila tangu afanye kosa lolote hajakutafuta kuomba msamaha?
Kuniomba msamaha kaja na nilimwagia maji. Yaani labda niache kwanza kwenye miezi 6 au mwaka hivi. Akili yangu ikae sawa.
Wewe shemeji wewe, bwana wewe. Anaishije usiku mrefu ujue shemeji?
Anaishije? Alivyotaka kubaka angeishije?
Shemeji usiku mrefu.
Angeenda jela angeishije? Jela angeishije?
Ashindwe. Ah, shemeji. Shemeji usiku mrefu bwana, wewe mkaa vizuri umekaa chini. Kaa naye chini. Maisha pia yapo haya. Na makosa tumeambiwa sisi. Tumeambiwa ukosee mbali tujifunze tunapokosea.
Kwa hilo hapo nitalifikiria. Subiri kwanza akili ikae sawa kidogo, yaani akikaa mwenyewe ndio akili itamkaa sawa kidogo, aone maisha yakoje.
Sasa yuko wapi bwana?
Sijajua yeye yuko wapi sasa. Bado mimi si niko nyumbani huko kwa.
Sawa, wewe fika nyumbani, mimi ngoja nikamcheki tu. Kama kampata nyumbani, nikimkosa pale yule kwenye masuala ya pombe, maana sasa hivi vijana sasa hivi wakiachwa tu pombe.
Sasa wewe subiri kwanza.
Hayakosi.
Wewe ukienda huko umemkuta si ndo unaongea naye, mimi usinihusishe, usinitaje kwamba na mimi niliko. Mara labda naweza kusema labda mnamfikiria, sitaki. Mimi sifikiri kabisa. Asije akajipa bitu huko, unajua labda mnamfikiria, hapana.
Bwana shemeji na yeye mnapendana bwana.
Kwa hiyo si yaani ukifika huko ongeeni kama mnavyoongea basi yaishe. Yaani
Basi sawa, msalimie mama. Acha kwanza nifike kule, mimi mwenyewe sijalala.
sasa hakuna shida, msalimie wa wifi ulompata, kwa maana mpaka umenenepa sasa hivi kitambi. Sasa siara.
Baya zangu. Shemeji bwana.
Wewe nini sasa umefanya?
Si nimekuletea vitu vyako?
Wewe kwa mpuzi mpuzi wewe. Nywele ziko
Aya mama, nimesahau.
kwa sababu ya kula sana viporo kwenye kichwa chako wewe. Unapambana kitu kufanya kwa wakati. Kwa nini unakuwa mjinga mjinga hivi? Sasa utawezaje kumuhifadhi mtu ndani na hali yule akili zake umeziacha?
Mama samahani, nimesahau kweli, nilipitiwa.
Naidi alichojirudia tena.
Pindi unapoambiwa kitu na mtu mkubwa, kuwa makini, msikilize, afu katendee kazi. Upuzi kama usije ukajirudia.
Mtume wangu